Wa anil Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma qala allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatin aquluhunna fi qunutil witri. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa ta'alait. Rawahu al-khamsatu wa zada at-Tabrani wal Bayhaqi. Wala ya'izzu man 'adait. Zada an-Nasa'i min wajhin akhar fi akhirih. Wa sallallahu ala an-nabi. Imepokewa kutoka kwa Hasan ibn Ali, Allah wawie radhi, amesema allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenifundisha mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, kalimatin, maneno ambayo aquluhunna, na yasema hayo, fi kunuti alwitri, katika kunuti ya witri. Amenifundisha maneno ambayo na yasema hayo katika kunuti ya witri, ambayo maneno yenyewe Allahumma hdini fi man hadaita, ewe Allah naomba uniongoe na uniongoze katika wale uliowaongoza. Waafini fi man afaita, na unipe afya njema katika wale uliowapa afya. Watawallani fi man tawallaita, na unitawalishe katika wale uliowatawalisha. Wabarik li fima ataita, na unibariki katika kile ulichonipa. Waqini sharra ma qadait, na unikinge na shari ulioihukumu na ulioipanga. Fa innaka taqdi, hakika wewe upanga, wala yuqdha alaika, wala upangiwi. Innahu la yadhillu man walait, hakika si nyinginelo hadhaliliki yule ambaye umemfanya ni kipenzi. Tabarakta rabbana wa ta'alait, umetukuka ewe Mola wetu mlezi, umekuwa na kheri nyingi ewe Mola wetu mlezi, wa ta'alaita, na umetukuka. Rawahu al-khamsa, wamepokea maimamu watano. Wazada Tabrani wal Baihaqi, Tabrani na Baihaqi wamezidisha wala ya'izzu man adaita, wala hapati izza na utukufu yule ambaye umemfanyia uadui. Zada an-Nasa'i min wajhin akhar, Imamu Nasai amezidisha kwenye njia nyingine, fi akhirihi, mwisho wake amezidisha wa sallallahu ala nabii, amezidisha neno hilo kwamba wa sallallahu ala nabii. Kwa hiyo hii ndio sigha ya kunut ambayo tutakujaona huko mbele namna wanazuoni walioelezea sigha ya namna hii. Naam, nani aweza kaisoma kwa kichwa? Nani aweza kaisoma kwa kichwa hii? Allahumma hdini fi man wa afini wa tawallani wa barik li fima ataita wa qini Tabarakta rabbana wa ta'alaita, katika sigha hii, lakini zimekuja katika sigha tofauti tofauti kwa sababu zimepokewa na maswahaba wengi tu kwa ziada na nyingine kupungua, kama ambavyo tutaona katika hadithi zinazofuata huko. Qala Tirmidhi fi hadha alhadithi hadha hadithun hasanun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Imamu Tirmidhi hadithi hii ameisema kwamba ni hadithi hasan, anasema hatuijui sisi hii isipokuwa kwenye njia hii, min hadithi Abil Hawra As-Sa'di wasmuhu Rabi'a ibn Shayban wala na'rifu 'ani nabii fi al-qunut shay'an ahsan min hadha. Imam Tirmidhi anasema hatujui chochote kizuri katika kunuti kutoka kwa mtume zaidi ya hadithi hii. Hadithi hii kunuti yake, sigha yake iliyokuja ndio nzuri zaidi tulipokea kutoka kwa mtume. Walqunutu fil witri mahfudhun, na kunuti katika witri imehifadhiwa an Umara, kutoka kwa Umari wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma. Qala Sanani fi subuli salam wa huwa mujma'u alayhi, jambo hili la kunuti limeafikiwa fi nisfi al-akhir min Ramadhani, katika nusu ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani pia limekubaliwa hilo. Waqad akhraja hadha alhadith al-Baihaqi wan-Nasa'i bi ziyada. Imamu Baihaqi na Imamu Nasai wameitoa hadithi hii kwa ziada ya neno la mwisho wa sallallahu ala nabii, kama tulivyosema huko nyuma. Tumeelewana eh? Ma yufidu alhadithi, yale ambayo yanatoa faida na hadithi hii, mashru'iyatul qunuti fil witri, sheria ya kuleta kunuti katika witri. Katika hadithi hii tunapata faida hiyo. Naam.